Wakati serikali ikiendelea kuwasaka na kuwakamata watuhumiwa wa mauaji ya wenye ulemavu wa ngozi albinism na mauaji ya vikongwe, wakazi wa kijiji cha Ifumba kata ya Lusu wilayani Nzega mkoani Tabora wameazimia wao kuimarisha ulinzi na usalama kupitia jeshi la jadi la sungusungu ili kukomesha matukio kama hayo. Mustafa Kapalata kutoka Tabora na taarifa kamili.
Mauaji ya walemavu wa ngozi albino, mauaji ya vikongwe, ubakaji na imani potofu za kishirikina zilizoshamiri katika mikoa ya kanda ya Ziwa zinawafanya wananchi hao kuimarisha vikosi vya jeshi la jadi la sungusungu katika ulinzi na usalama.
Haya mambo yanasababishwa na imani za kishirikina. Mimi ninavyoliona, wale wanaosababisha, wanaopiga ramli chonganifu, kwanza wakamatwe, wafunguliwe kesi mahakamani, washtakiwe.
Kwa hiyo ninachowashauri mimi, wakaze kamba tena tena, ili jambo liendelee kabisa, lisisitishwe wala lisisimamishwe.
Aidha, akisoma risala ya kijiji hicho Lucas Kabuta amesema kuwa kila mwanakijiji anapaswa kuwa na kazi inayoeleweka.
Tumeweka msimamo wa kila mwanajamii iwe na kazi anayoeleweka, baada ya kuwa mtu anaishi bila kazi anayoelewa.
Diwani wa kata hiyo Haruna Mgalula na mwenyekiti wa kijiji hicho Athuman Samuel wameitaka jamii kuachana imani potofu za kishirikina na kuongeza kuwa jukumu la ulinzi na usalama ni la wananchi.
Hebu tujihesabu fulani na fulani na fulani, na kwanza tumejua hata mashamba yetu ndio yanayotupa sisi kula leo. Tumepata ng'ombe kwenye mashamba. Hivi kwenye albino aliyetajikia albino, nani anyoshe mkono katika Ifumba tu peke yake hapa? Kwa hiyo tuache imani potofu za kudanganywa na watu.
Jukumu la ulinzi na usalama ni sisi wenyewe, hatusubiri kuja kulindiwa na nani. Wanaifumba leo huu tunaoanza nao jamani, uongezeke uwe maradufu. Tufanye kazi inayoeleweka.
Leonard Magumba ni mkuu wa kituo cha polisi Isanga, amewapongeza wananchi hao na kuwataka kushirikiana na jeshi la polisi.
Tuwatafute watu hao, hao ndio wanasababisha albino wanauawa.
Mustafa Kapalata, Star TV, Tabora.